E bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa DC Mwijaku. Kwa DC Mwijaku. Baada ya Mwijaku bwana kuwa posti zake video akiwa yeye pamoja na mke wake anaruka sarakasi ndani ya nyumba yake, alafu na kusema kwamba kama wewe uko kwenye nyumba alafu huwezi kuruka sarakasi, basi jua bado unajitafuta, takiwa upambane, safari yako bado ni ndefu sana. So yeye akawa anaruka mle ndani kuonesha kwamba bwana yeye pale alipo nyumba yake ni kubwa, ina nafasi mpaka ya kuruka sarakasi licha ya vitu vyote kuwemo ndani. Naona bwana, so nadhani tuangalie hapo.
Sarakasi nauliza tena. Shida. Nyumba unayokaa unaweza kuruka sarakasi? Ukiona kwenye nyumba unakaa hauwezi kuruka sarakasi unajitafuta. Hivi ukiona unakaa kwenye nyumba hauwezi kuruka sarakasi unajitafuta. Umeona? Maana niko vizuri, sijitafuti. Expensive life. Wanasema Budweiser. Hiki nilichukua World Cup. World Cup 2022 hiki. Wakati niko na Mwambino Qatar. Wakati nimempeleka Mwambino Qatar. Hii hapa. Expensive life. Cheers mtoto akichaka, mtoto katulia. Kula maisha mama. Kula maisha. Watu walikuwa wakunyosha vidole sana. Walikuwa wakunyosha vidole. Sasa waulize mliokuwa mnanyoshea vidole mna hali gani, mnalala wapi? Anakula AC, kaeka 16, ana TV nchi 100, anaangalia mpira, kapumzika kwenye sofa la milioni 10 hilo, kajiachia. Kula maisha sasa hivi wakati wako. Walikuwa wanakusema
Mume wako mbona anavaa taulo?
waambie ndio faida ya taulo, nipe tano. Enjoy kula maisha. Anatumia 15, iPhone 15, ananchimia, anapumzika. Ana shida gani? Wale walikuwa na comment wanakuambia mume wako anavaa taulo. Waulize wako wapi sasa hizi? Wapo hivi sasa hizi na joto. Wapo hivi. Sasa hizi wapo hivi.
Mara zote ambazo alikuwa na game
Na joto. Wamepumzika, wamewasha AC 16. Taa moja shilingi 500,000 anatumia. Enjoy maisha mke wangu. Niko napambana kwa sababu yako mke wangu. Sema hala.
Hala.
Ah, kwa nguvu.
Hala.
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 Enjoy maisha. Expensive life. Nataka nini? Asumani, unaonyesha nyumba ya kupanga, tunataka nyumba kabisa ya kwako. Asumani, unaonyesha nyumba ya kupanga, tunataka nyumba ya kwako, gorofa lako. Expensive life.
Huyu akaja akasema kwamba hivi nyie familia za wazazi wenu hawajagi kwenu au nyie ni wachoyo? Maana si wako si wa mkeo hatujawahi kuwaona hapo kwenu. Akaja akasema kwamba sasa matangazo ya kuonesha hadi wazazi wake na wakwe zake kweli. Akaja akasema pia kwamba yanamhusu nini watu wa bara hawa endage kwa watoto kaa. Anasema kwamba kukaa mwaka mzima. Anasema watu wa pwani ndo wana tabia hizo. So huyu hapa anasema watu wa pwani wanaendaga kukaa kwa watoto zao hata mwaka mzima yupo tu. Naona bwana, lakini watu wa bara wala. Yakaja akasema kwamba Mwijaku unajua kwamba Mwijaku okay. Yakaja akasema kwamba kwa kweli tumia ulichonacho, ukikosa jutia. Yakaja akasema ila Mwijaku bwana, mtoto wako umefanana naye sana mashallah. Kwa sababu kama Mwijaku mpe dada yangu inspire decor by Dice. Anasema kwamba hii nyumba aibadilishe, yani hautajutia, itakaa kistar kama unavyoisifia. Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba hii nchi sidhani kama atatokea chawa kama Mwijaku. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kabisa, yeye ni wa kipekee na Baba Levo ni vitu viwili tofauti kabisa. By the way, kila mmoja anapiga kwa engo yake. Doto Magari tunaona anapiga kwa engo yake, Baba Levo tunaona anapiga kwa engo yake, Mwijaku anapiga kwa engo yake, kwa kila mmoja anapiga kwa engo yake. Yakaja akasema kwamba ila Mwijaku bwana, kuna muda unakuwa mjinga, una ujinga mwingi sana. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu najua unatia sana hasira wewe jamaa. Yakaja akasema nimeruka nimeangukia gesi nusu ilipuke. Yakaja akasema pia kwamba huyu jamaa ninachompendeaga anaongeaga shit, ndo maana ya school. Kwamba huyu jamaa anachompendeaga haongeagi shit. Jamaa alichokiandika anasema ndo maana ya school professional Haongeagi shit. Hongera sana Mwijaku. Akaja akasema mtu wa maana kabisa wewe Mwijaku, mtu wa maana kabisa wewe. Huyu akaja akasema kwamba hiki unachokifanya kuposti kila wakati nyumba yako hasa eneo la ndani, ujue ni hatari kiusalama, hasa kwa watu ambao wenye wivu na wewe. Onesha kwamba unaonesha hari zako unazomiliki na unachora ramani we mwenyewe. Kuwa makini sana my brother. Dunia sio kila mtu ana tafuta pesa kwa njia halali. Ni ushauri tu kuwa kidogo privacy kwenye eneo lako la ndani ya nyumba. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba oh, da hiki kichwa bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje, keep on winning mate. Akaja akasema ila Mwijaku tuliopanga mwaka huu tutakoma isee, ngoja tutafute na sisi pesa tuwe na expensive life. Mwingine pia akaja akasema mke wangu ajaye awe kama wa Mwijaku, sio kuniletea userious kwenye maigizo, na mimi napenda utani wa maana. Anasema huku aliko sema hala inshallah. So huyu hapa anasema bwana mke wake ajaye taji awe kama mke wa Mwijaku. Haya bwana, huyu akaja akasema hala, anasema mie nafikia kwenye kichwa cha mume wangu. Huyu akaja akasema jamani, bora wewe, mimi maji kabisa, inabidi nitoe vitu vyote nje nianze kudeki. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nitatokea kwenye chumba cha jirani. Huyu akaja akasema pia kwamba sana enjoy maisha Mwijaku. Huyo dada kwamba enjoy maisha kwamba anasema kwamba sana enjoy maisha Mwijaku na huyo dada. Hasa pia kwamba msicomment jamani kwa wivu, ni heri ni kweli wana enjoy.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.